Tarehe 1 ya mwezi Disemba mwaka 2022. Nina furaha kuzungumza nawe katika siku ya kwanza mwezi wa 12 kwa mwaka huu 2022, tukiwa tumesaliwa na siku 30 tu kwenda kuhitimisha mwaka huu ambao bado tunaendelea kuomba Mungu walau malengo yetu yatimie katika hizi siku kadhaa ambazo zimesalia. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Hii ni Ayoma Media. Tunazungumza nawe katika siku hii ya leo tukiwa na Prince of Jangwani Ally Kamwe, semaji la wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baada ya unbeaten ya 49 wanaelekea katika mchezo wao na Tanzania Prison maafande wa jela jela pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi yako vipi? Pengine tufahamu kwenye hizo unbeaten ya 49 nini kimeandaliwa kuelekea katika mchezo huo, hususan namna ambavyo wananchi wenyewe wanataraji kwenda kusherekea kufikia rekodi ya Arsenal washika mitutu wa London. Karibu tuzungumze na Ali Shabani Kamwe, semaji la wananchi, semaji la Dar es Salaam Young Africans. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema? Mambo mazuri.
Shahe kwema? Mmeenjoy eh? Mmefurahi? Ah. Yaani tulikuwa tunacheza na nchi nzima kaka. Niambie ndugu yangu.
Nasikia wanasema nchi imefurahi.
Ah, yes, unajua sisi tumefanya jambo kubwa sana. Ndio wanasema ukiona adui zako wanaumia, ujue umefanikiwa. Kwa hiyo tumefanya jambo kubwa sana kutengeneza rekodi kubwa sana ya Afrika ambayo shirikisho la mchezo wa mpira miguu barani Afrika CAF limeitambua rasmi rekodi yetu na tumeingia kwenye tano bora ya unbeaten za muda wote barani Afrika.
Hongera.
Na ukisikia tano bora sio kama tunashika mkia. Tuko nafasi ya 4, ya 5 ni Al Ahly kutoka Misri. Kwa hiyo Yanga tupo juu ya Al Ahly kwenye orodha ya unbeaten za muda wote katika historia ya mpira wa Tanzania, kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuko proud na tunaelewa hivi vilio unavyovisikia sasa hizi. Hizi furaha za makolo wanazoongea sasa hizi sisi tunazielewa sababu yake nini, na tuwaambie kwamba kipindi chote walichovumilia kero, walichovumilia kuteseka nini, Jumapili ndo kilele cha kero Tanzania. Jumapili ndo kilele cha kero Tanzania.
Jumapili mnaona kufanya kilele.
Tutakwenda kufurahia na kusherehekea unbeaten yetu. Michezo 49 ya ligi bila kupoteza si jambo dogo. Sisi Young Africans tunakwenda kusherehekea Jumapili. Kama ambavyo unaiona wiki ya wananchi, ndivyo Jumapili itaonekana Benjamin Mkapa.
Kumbe mmeandaa party kubwa sana.
Bonge la party, tuna orodha ndefu sana ya wasanii ambao wataperform pale. Tuna orodha ndefu sana ya matukio ambayo mtayaona pale. Tuna zawadi nyingi ambazo tumeziandaa pia kwa mashabiki wetu. Tuna mashabiki ambao watapiga picha. Unajua kuna mashabiki labda wako wapi kwa wanapiga picha na rais wa Yanga, au jua watampata wapi. Jumapili ndio siku yetu sasa ya kuja kuenjoy maisha, kuja kufurahia. Lazima tofauti yetu sisi na wengine ionekane kwamba tumeweka hii rekodi, tunakuja kuisherehekea ili vizazi na vizazi viendelee kukumbuka kwamba mwaka 2022 Yanga walicheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Hiyo rekodi sioni kama kuna timu itakuja kuivunja hivi karibuni.
Labda Yanga wenyewe.
Sisi tutapumzika kwanza.
Mnaiacha kidogo.
Kae kwanza.
Muangalie na wengine.
Alafu baadaye tutakuja, lakini sasa hivi tunaiacha kwanza rekodi yetu, tumeicement pale. Nimekwambia ni namba 4 Afrika kwa muda wote tangu historia ya bara hili kwa mchezo wa mpira, Yanga tunashika namba 4. Kwa lazima tukasherehekee.
Kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu inawezekana ikawa miongoni mwa matokeo ya michezo kama ambavyo yanafahamika, lakini kwa muda mrefu wananchi hawajakutana na hiyo ladha. Unaweza kutushare kidogo experience baada ya kukutana na ladha hii ya maumivu, ni kwa namna gani mmeipata?
Sisi hatujaumia. Yaani sisi Yanga kama kuumia, tuliumia tulipotolewa na Al Hilal kwenye Champions League. Lakini na Ihefu kwa sababu kwenye ligi target yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Hawezi kuumia na kupoteza mchezo. Yaani sisi kwenye ligi focus kubwa ambayo tuko nayo ni kubeba ubingwa wa NBC Premier League mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja kwenye michezo 30 hauwezi kuumia. Tutaumia tukikosa ubingwa. Lakini kwa mchezo mmoja ni football, na imetupa kengele nzuri kwenye vichwa vyetu kwamba tuongeze kujiandaa, tuongeze umakini. Inshallah tutakuja kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini sisi hakuna mwana Yanga ambaye amesikitika kufungwa na Ihefu. Inauma tumepoteza pointi 3. Lakini bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ukiangalia timu yetu unasema okay, mpira umetenda haki, Ihefu walijiandaa vizuri, wameshinda, sisi tuendelee maandalizi yetu, timu ya kutetea ubingwa bado tuko nayo.
Wananchi wanataka kufahamu hali za wachezaji sasa baada ya manake michezo ya hivi karibuni kuna ile ingia toka baadhi ya wachezaji mpaka wakati huu tunavyozungumza kuelekea mchezo wa Jumapili, pengine tufahamu hali za wachezaji ziko namna gani?
Leo tutatoa taarifa rasmi Kutoka kwenye dawati letu la timu ya madaktari wa Young Africans, taarifa rasmi kwa maana wachezaji wote ambao walikuwa na injury taarifa zao zikoje, kwa sababu demand ni kubwa, watu wanataka kujua. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi ya majeruhi wote. Wale ambao ni muda mrefu kama Makambo ambaye tulisema na wiki 6, tunasubiri kusikia ripoti yake. Ni kina Faisal, tutapata taarifa wamerejea vizuri, kina Morrison wako vizuri, lakini nataka tuifanye sasa hiyo official, Watanzania na wananchi wapate kujua kwamba timu yao sasa ipo kwenye situation hii.
Mnakwenda kwenye mchezo wa Jumapili kukutana na Tanzania Prison ambayo na wenyewe wameahidiwa kama ambavyo wengine wamewahi kuahidiwa wanapokutana na timu nyingine kubwa. Milioni 20 kama watapata matokeo ya alama 3. Mnajiandaa namna gani kwenda kukutana na bato la wajelajela?
Shida sio ahadi, shida ni uwezo. Kama uwezo huna, hata ukiahidiwa billions of money, hata ukipewa dunia yote umiliki wewe shaka, kama uwezo huna hauna.
Hata ukipewa dunia.
Kwa hiyo sisi hatu focus na nini walichoahidiwa, tuna focus na ubora wao na ubora wetu, ndio unaingia kucheza pale. Hizo hela sio wamewekewa, wanazikuta kwenye akaunti. Basi kama wamewekewa kwenye akaunti wasiweke fixed, kwa sababu baada ya Jumapili usiku watabidi wazirudishe kwa mwenyewe. Kama walipewa kwa ajili ya kuifunga Yanga, wasitumie hata shilingi 10. Yaani wasitumie hata shilingi 10 kwa sababu watakuja kudaiwa.
Warudishe. Kwanza.
Wasitumie hata senti, yani ile 20 waiweke pale waiangalie. Ikifika saa 3 kamili usiku Jumapili wanaichukua wanamrudishia mwenye, bana tumeshindwa ile kazi.
Chukua mzigo wako. Sasa baba mkwe kapokea mahali kabla mtoto hajaenda.
Tumpokea mahari, unakuja kumwangalia mwanao tayari watu washa.
Shughuli imeisha. Bana Never Tigere amekuwa mtu gumzo sana, lakini mmoja wa watu wanaomfanya endelee kuwa gumzo ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam FC wenyewe pamoja na Thabiti Zakaria Zaka za kazi. Unadhani nini ambacho kinawafurahisha sana mpaka wanaendelea kumtangaza sana mchezaji huyu?
Ni sifa za timu ndogo hizo. Nimezungumza mara nyingi, ni sifa za timu ndogo kusherehekea vitu kama hivyo. Kwa sisi tukiona Azam wanasherehekea hatushtuki. Yaani sasa watafurahia nini? Hebu niambie. Yaani ukiondoa kusherehekea Yanga kufungwa watafurahia nini? Niambie kaka.
Mimi sijajua
Ushindi wao wanaoshinda wenyewe ni ushindi wa unaeleweka shehe. Yaani mechi Azam wanacheza mechi inaanza duniani kote mpira dakika 90 tu.
kwamba ushindi wao ukoje. Sasa
Lakini Azam mechi inaanza inaisha, inaanza kama ambavyo wanaanza watu wengine. Ila kuisha inategemea na matokeo. Yaani mwisho wa mechi ya Azam inategemea umemfunga au amekufunga.
inategemea
Kama umemfunga hiyo mechi ni siku 3. Kama amekufunga dakika 90 zinaisha haraka tu.
zinaisha.
Ila ukiwafunga Azam siku 3. Cheza leo, kesho, kesho kutwa mpaka wasababishe wapate goli. Ndio mechi inaisha.
Bado mnacheza tu.
Sasa wale watu sio watu wa kushangaa, kuacha wafurahie. Wacha wafurahie. Ndio timu ndogo zinakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunawatazama.
Ndugu yako Zaka anasema unbeaten yenu imelindwa sana na maamuzi na vitu vingi.
Yeye akiwemo.
Akiwemo kivipi?
Sikacheza na sisi. Yaani mtu anakuambia unbeaten yenu sio imelindwa, na yeye akiwemo alitulindia. Angekuwa na uwezo yeye angetufunga. Kwa hiyo katika hao anasema ametulindia sijui waamuzi, na yeye yumo. Katulindia unbeaten yetu Azam FC. Tumekutana naye sio mara 3 Azam. Katulindia. Na Azam kwenye unbeaten yetu ndio timu ambayo tulipiga mpira mwingi kama unakumbuka. Kuna mechi tulipiga pasi karibia 7,000 Azam wao.
Azam. Na goli zuri za Mayele ikifungwa msimu uliopita.
Azam wao. Kwa hiyo kwenye hii rekodi wao pia wamo.
Ahmed Ally anasema mmeloa, yani baada ya yale iliyotokea kule anasema wameloa na anaposti sana sherehe.
Na uzuri wa hawa ndugu zetu wote wanapost matokeo yetu, hawezi kuposti msimamo. Sijui kwa nini.
Alafu sijaona wakiposti msimamo.
Wewe hawezi kuposti msimamo, hawezi, hawathubutu. Yaani watarukaruka, watapost picha zao na nguo mpya, watapost na viatu vipya, na huyo swala la msimamo hawagusi.
Kwa nini?
Tumefungwa, posti basi msimamo, tuone nyewe mko nafasi ya ngapi? Tumefungwa tumeshuka. Kwa hawezi.
Kuna mtu alikuwa anasema mimi nilijua wakifungwa wanashuka, kumbe wako pale pale.
Hamna. Bwana, Jumapili watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuna bonge la party.
Sasa
Hawa makolo ambao wanafurahia na hawa dakika nyingi FC ambao wanafurahia sasa hivi kwa pamoja waje.
jina jipya hilo.
Yes, tutakuwa tunatoa pia semina pale jinsi ya kupata unbeaten. Waje. Sio unacheza mtu mechi 3 4 5 mpaka umuibie mtu ndo utengeneze unbeaten, mcheze mechi siku 8 ndo mtengeneze unbeaten. Hapana. Tutatoa semina pale. Kwamba kutu unbeaten, sajili Aziz Ki, sajili Faisal, kuwa na mtu kama Aucho, kuwa na mtu kama Yannick Bangala, kuwa na Sure Boy, kuwa na Dickson Job, kuwa na Msheri, kuwa na Kibwana, kuwa na Lomalisa. Tutapata hiyo semina timu zote.
ili zijue jinsi ya kucheza unbeaten. Kwa hiyo ni jambo kubwa Jumapili, jambo la kihistoria, jambo la kutoa ujumbe kwa Tanzania. Tuliwezaje kupata unbeaten 49?
Kuna namna yoyote pengine wachezaji wamepungua morali baada ya namna matokeo yaliyopatikana kule Mbeya?
Mbona wamezungumza wachezaji, wamepost kwenye peji zao, focus yetu ni ubingwa. Ule ni mchezo katika michezo 30 ya ligi. Tukikosa ubingwa sisi ndio nitafute uniulize mmeumia. Lakini mchezo mmoja share, hapana. Hapana.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Yaani masuala ya kufunga moja kuumia, nenda Chamazi.
Kule ndo wanajua.
Sababu kule si hawana focus ya ubingwa. Kwa hiyo ukifika huko mechi vipi? Lakini sisi tukipoteza ubingwa ndio uniulize mmeumia.
Kwa kumbe Azam pamoja na kupambana kote hana focus ya ubingwa.
Azam hapana. Wana kitu kingine wanatafuta ambacho nafikiri kina uwiano na dhambi. Hakiko mbali sana. Sababu kama wanadhulumu haki za watu, shehe wangu, si dhambi hizo?
Kwa hiyo
Watu wanajiandaa kucheza mechi dakika 90, wanacheza mechi dakika 300. Dhambi hizo.
lakini Simba ndo wapo pamoja na nyie kwenye mwelo.
Hapana. Walikuwepo zamani. Sasa hivi hapana.
Sasa hivi
Hapana.
Ahmed Ally anasema kwamba mechi yao ikiisha watu wanachambua namna ambavyo pasi za Chama, wanachambua namna ambavyo Manula ameokoa, viungo amepambana, lakini wengine zikiisha wanaanza kuchambua, mwamuzi pale alifanya hivi, lineman amekosea hiki, ikiwemo mechi zenu.
Anasahau pesa ndugu yangu. Ni mechi za makolo pekee ndo zikiisha wachambuzi wanapata shida kwenye kuelezea sana.
Kivipi?
Wana mshambuliaji ambaye anafunga magoli ya vichwa kwenye utosi. Wachambuzi wanataka kuelewa inakuwaje mshambuliaji goli hili anapiga kichwa hapa. Vitu hivyo vielezewe, si ndio bwana? Wana kiungo ambaye pasi yake akipiga ni hapa na kwa mashabiki. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mechi zao zilikuwa zinaisha, walikuwa wasikia mashabiki wao wakasema tuna stress nyingi sana, hatuelewi. Amesahau ndugu yangu.
Hata kusema stress inawashinda.
Ameshinda, amesema tuna stress. Ni hivi juzi tu hapa walitaka kumtimua kocha wao, akabidi aende akasome. Yeye kupunguza stress ibidi aende akasome. Sababu ukija huku watu maneno mengi. Kila amesahau, yani hakuna mechi inaisha ya Kolo wachambuzi wakazungumza football. Ni mechi ya Yanga tu ikiisha ndio wachambuzi wanakuambia sasa bwana, hao mtafute Anwar Bini atakwambia. Bwana Khalid Aucho kapiga pasi 36, Sure Boy kapiga pasi ngapi? Mayele ka attempt ngapi, kafunga ngapi? Sasa kuna watu na attempt 8 goli 0. Utachambua mpira hapo ndugu yangu? Huwezi kuchambua mpira.
Unachambua makosa.
Chambua makosa tu. Chambua makosa tu bwana, atokee benchi sijui nini na nini. Kuna watu wengine pale, yani ndio hivyo. Tunakwenda na ligi tunakwenda, lakini sidhani kama kuna timu nchi hii inaweza kuchambuliwa vizuri na wachambuzi zaidi ya Young Africans. Hakuna, kulingana na quality ambayo tuko nayo.
Kana ubora. Bana, shukrani sana na kila la heri.
Bana, shukrani.
Tukutane Jumapili.
Msikose kwenye party. Achana na masuala ya kumekuwa. Jumapili tukutane kwenye party. Achana nalo kaka. Jumapili tukutane kwenye party. Waandishi, kama kawaida yangu nimewaandalia sehemu yenu nzuri ya kufika na mle muenjoy kwanza. Kwenye hizi michezo 49 mmefanya kazi kubwa sana ya kusafiri na timu kwenda wapi kuripoti mechi zetu. Kwa na nyie ni sehemu yetu. Tutawaandalia mazingira mazuri pale muenjoy maisha na nyie. Ili mkija mseme jamani, wakati nafanya kazi yangu ya uandishi wa habari Yanga walichukua unbeaten, sikuwa nasherehekea. Tulienjoy maisha.
Tulienjoy. Bana, kila la heri bana.
Shukrani bwana, shukrani.
Shukrani sana.